Mungu kwa njia ya sadaka ya misa takatifu. Sisi tumekuwa wakosefu katika maneno, matendo na kwa kutotimiza wajibu. Kabla tujaadhimisha misa takatifu, tuanze kwanza kwa kukiri makosa yetu. Tusimame. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu zote, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Bwana utuhurumie, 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 Bwana, Bwana, utuhurumie, utuhurumie, Bwana, Bwana, utuhurumie. Ewe Kristo, utuhurumie, utuhurumie, ewe Kristo, tuhurumie, tuhurumie. Ewe Kristo, utuhurumie, utuhurumie, ewe Kristo, tuhurumie, tuhurumie. Bwana utuhurumie, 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 Bwana, Bwana, utuhurumie, utuhurumie, Bwana, Bwana, utuhurumie.
Baba, amina. Tuombe. Mungu Baba wa vipawa vyote, tunakiri kuwa kila tulicho nacho kimetoka kwako, hata sisi wenyewe. Utufundishe kutambua fadhili za wema wako mkuu, na tukupende kwa moyo mnyofu na kwa nguvu zetu zote. Upokee shukrani ya pekee ya shule hii kwa mema mengi uliyotujalia. Tujalie kuona upendo wako na utujalie hivyo na miaka inayokuja. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo la kwanza, somo katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 63 aya ya 7 hadi ya 9, nayo inasema: nitautaja wema wa Bwana, sifa za Bwana kwa yote aliyotukirimia Bwana, na wingi wa wema wake kwa nyumba ya Israeli, aliyowakirimia kwa rehema zake, na kwa wingi wa rehema, na kwa wingi wa wema wake. Maana alisema, hakika ndio watu wangu hawa, wana wasio na hila, akawa mwokozi wao. Katika mateso yao yote yeye aliteswa, na malaika wa uso wake akawaokoa. Kwa mapenzi yake na huruma zake aliwakomboa mwenyewe, akawainua, akawachukua siku zake zote. Neno la Bwana.
Wimbo wa katikati wote tutaitikia, nitakushukuru e Bwana kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako. Kiitikio: nitakushukuru e Bwana kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako. Nitakushukuru e Bwana kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako. Nitakushukuru e Bwana kwa ajili ya uaminifu na uaminifu wako. Nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitaimba zaburi. Nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu. Nitashukuru jina lako. Nitakushukuru Na uaminifu wako, kwa maana umekuza ahadi yako kuliko jina lako. Siku ile niliyokuita uliniitikia, ukanifariji nafsi yangu kwa kunitia nguvu. Nitakushukuru e Bwana kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako. E Bwana, wafalme wote wa dunia watakushukuru watakapoyasikia maneno ya kinywa chako. Naam, wataziimba njia za Bwana, kwa maana utukufu wa Bwana ni mkuu. Nitakushukuru kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu. Nitakushukuru e Bwana kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako.
Somo la waraka wa pili kwa Timotheo sura ya kwanza aya ya 3 mpaka ya 10. Namshukuru Mungu nimwabuduye kwa dhamiri safi tangu zamani za wazee wangu, kama vile nikukumbukavyo wewe daima katika kuomba kwangu usiku na mchana. Nami natamani sana kukuona, nikiyakumbuka machozi yako, ili nijae furaha, nikiikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako Eunike, nami nasadiki wewe nayo unayo. Kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo kwa kiasi. Basi usiuonee haya ushuhuda wa Bwana wetu, wala usionee haya mimi mfungwa wake, bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili, kwa kadiri ya nguvu ya Mungu, ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadiri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadiri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele, na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Kristo Yesu, aliyebatili mauti na kuufunua uzima na kutokuharibika kwa ile Injili. Neno la Bwana. Shangilio.
Yesu alipokwenda njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Turehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajioneshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana walirudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyo? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Neno la Bwana. Kristo jana, kanisa la Kisinodi. Naongea kama mjanywa chai hivi. Kanisa la Kisinodi. Nasikia wengine huko wanasema ushirikina, si kufanya nini? Ama kuna washirikina hapa? Ushiriki, ushirika na umisionari. Kanisa la ushiriki, ushirika na umisionari, kanisa la Kisinodi. Basi wapendwa wa Kristo wenzangu, kama nilivyokwisha kusema kwenye utangulizi, tunapomshukuru Mungu kwa nafasi ya graduation au mahafali ya hawa mabosi waheshimika wasikia leo, hebu mjipigie makofi kwanza. Zamani tuliposoma sisi tulikuwa tunaita hatua hii inaitwa LOI. Unajua maana yake? Maana yake? Last year. But these days things have changed. Kwa sababu mimi nilisoma kwenye makuti wakati nyinyi mlikuwa hamjawaziwa hata kuzaliwa. Sasa ilikuwa ni furaha ya kila mmoja anapofika hatua kama ya kwenu kuhitimu. Lakini jambo moja ambalo linakuja kwenye mioyo mtu ambaye anafikia hatua fulani ya mafanikio, yawe madogo au makubwa, ni neno la asante, ama wataalamu wa Kiswahili wanaita kushukuru. Kushukuru ni mvuto wa ndani ya mtu baada ya kuguswa na tendo ama jambo ambalo amefanyiwa na binadamu wenzake na wakubwa wake au na Mungu mwenyewe. Watu ambao wanashukuru ni watu ambao akili yao kumkichwa imekaa vizuri. Watu ambao akili zao hazijakaa vizuri, waziri wa afya alisema wale wenye magonjwa nini ya akili hawawezi kufanya nini? Kushukuru, kwa sababu hawajui maana na umuhimu wa kufanya nini? Kushukuru. Lakini mimi nakotoka alisema anayeshukuru pia anaomba tena. Kwa Kilatini anasema na chilao umewao. Basi sisi tumesikia katika masomo yetu, hasa somo la kwanza, Nabii Isaya anaelezea jambo la kumshukuru Mungu Kama ni jambo ambalo linaanza toka moja akiwa mtoto. Kwa sababu gani? Sisi tumeumbiwa roho ya Mungu mwenyewe ambayo inatambua, ina utambuzi wa kushukuru. Anasema kushukuru maisha yetu ni jambo ambalo linaendana na mpango wa Mungu. Kushukuru ni mazoea, ni mazoezi ama ni majiundo ambayo mtoto anafundishwa kutoka anapozaliwa, kutoka wazazi wake. Lakini hata hivyo maisha yetu tunaposhukuru tunatambua yupo ambaye anatuwezesha, ambaye ni Mungu. Kwa maisha yetu yanaanza na Mungu, yanamalizika na Mungu. Ndio tunasoma katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki, Mungu ametuumba ili tumjue, tumpende, tumtumikie. Yaani wewe hata ukipata madigrii 100 usipojua fumbo hili imekula kwako. Sawa watoto eh? Lazima kujua tupo duniani kwa ajili ya nini. Tumjue Mungu, tumpende, tumtumikie, na mwisho duniani hapa sisi ni wapitaji, ni wageni, turudi kwake. Jambo la pili, tunapomshukuru Mungu tunashukuru Mungu kwa njia mbalimbali. Kwanza kwa kutamka kwa kinywa chetu kwa njia ya sala. Ukisoma Zaburi 111 aya 10 anasema kumcha Mungu ni mwanzo wa hekima, wote wanaofanya hivyo sifa zao zadumu milele na zinawafuata. Kwa sisi tumepewa mdomo sio kwa ajili ya matusi, si kwa ajili ya mizaha, si kwa ajili ya umbea umbea na uongo, kwa ajili ya kumsifu nani? Mungu. Lakini pia kumsifu Mungu kunatusaidia kujenga tabia njema. Mlisikia karibuni hapo kulikuwa na vijana wanaitwa Panyarodi, sio? Wanatoka Ulaya? Wanatoka wapi? Hapa hapa Tanzania. Imekuwaje wawe panyarodi? Kwa sababu ya nini? Utukutu, madhara ya utukutu. Na nukuu, mkuu wa mkoa alisema wazazi mkiona watoto wenu hawaonekani, muende hospitali ya taifa pale Muhimbili. Walipoenda kule walikuta nini? Walikuta nini? Maiti. Wale watoto panyarodi walibadilishwa majina toka kuwa binadamu wakapewa sifa na cheo kingine kuitwa nini? Marehemu. Marehemu wala mtu wa heshima. Maiti ni nyoka kwa amekufa hapo unaweza kumuita maiti, sio? Kwa hiyo inaanzia pale ambapo watoto wamekosa tabia. Umeelewana eh? Kwa hiyo mkumbuke mnakoenda uswahilini. Tabia njema inamfanya mtu apate baraka kwa Mungu, akubalike na jamii, akubalike na kanisa na mtu yeyote. Kwa ninyi mlipofika hapo ni mwanzo tu. Mna hatua nyingi mbele ambazo zinawasubiri. Kitakachoongoza ni pamoja na kuwa njema. Sawa watoto eh? Ndio. Jambo lingine, tunapomshukuru Mungu katika kusali, katika kujenga tabia njema, tunamshukuru Mungu kwa wema wake ambao anatupatia kupitia wazazi, walezi, walimu na wote ambao wanagusa maisha yetu. Hayo yote yanajumuisha kwamba sisi tumeleleka, tumetambua mchango wa Mungu na mchango wa watu wengine ambao wametusaidia mpaka hapo tumefika. Lakini jambo lingine, mambo ambayo yanahusu maisha ya mwanadamu yanajengwa katika imani. Nyie watoto mmebatizwa, wengine mmefundishwa kumcha Mungu na kuwaheshimu wakubwa kupitia wazazi wenu, si ndio? Baadaye mmepata malezi kwa walimu, baadaye mtapata malezi na miongozo mingine kutoka watu wengine. Imani ambayo imepandwa ndani yenu lazima muikuze, muiendeleze. Sema kwamba mimi nimemaliza darasa la 7 kwa kusali basi, kwa heshima wakubwa basi, kufanya kazi. Anayestaafu kufanya mambo hayo ni mtu ambaye amewekwa kwenye jeneza, sawa? As long as unaishi lazima uyafanye mambo hayo, yatakusaidia. Utakuja kuwa mtu mzuri, mfanyakazi bora, mtu wa familia, kama utakuwa mtawa, utakuwa padre, utakuwa kiongozi mkubwa, hayo mambo yatakusaidia katika maisha yako. Sawa watoto? Kushukuru kama tulivyosikia katika somo la pili, alisoma kijana wetu yule Paulo akiwa gerezani anamwandikia Timotheo kwamba kutoka kwa wazazi wako ulipata imani.
Na anasema na asadiki kwamba unayo, na anataja majina ya Eunike na mwingine, wazazi wake na bibi yake. Hata hivyo anasema ichochee imani hiyo ili uweze kuleta maendeleo na usiogope. Kwa sababu sisi tumeombea roho sio wa woga bali roho wa ushindi. Kwa hiyo mambo ambayo yamewasaidia mfike mpaka hapo, myabebe, muende nayo mnavyoenda sekondari mpaka mnavyoenda chuo. Sawa watoto wazuri? Ukiwa mwoga mwoga utafeli mitihani, sio? Ukiwa mwoga mwoga utashindwa kujipanga vizuri na maisha. Uoga huo unaondolewa pale tunapojua. Tunajua kwa njia ya kujifunza, tunajua kwa njia ya kuona wale ambao wanatuongoza wanatuelekeza tufanye nini. Lakini katika somo la Injili tumemsikia yule Msamaria ambaye baada ya kuponywa anarudi kusema asante. Na sisi leo tuko hapa tunamwambia Mungu asante, tunawaambia wakuu wa shule yetu asante, tunawaambia walimu asante, tunawaambia wazazi asante kwa kutuleta maeneo haya mazuri, shule nzuri yenye maadili, yenye walezi ambao kweli wamekamia kutufanya sisi tuwe tofauti na watu ambao wamesoma shule za mabonde kuinama. Si ni kweli? Au wenyewe mnajifananisha na nani? Mungu ni mwema. Hao watoto wanajifananisha na nani? Sababu mimi nikiwatazama wanafanana na watu tofauti tofauti ambao niwaona katika shule nyingine huko. Bila shaka ni kwa sababu ya mazingira hapa na kwa sababu ya walimu, kwa namna pekee waheshimiwa sana masista ambao walileta wazo la kujenga shule hii kwa ajili ya malezi ya watoto wetu. Kama hatuna chuki na wivu kwa ajili ya hao waliotusaidia tufike hapa, hebu tusimame tuwapigie makofi hao ambao wametufikisha hapa. Simameni wahitimu. Na kwaya naomba mtuongoze kwenye ule wimbo ule wa kushukuru nisiposema neno asante. Tutaimba wote. Nisiposema neno asante, nisiposema neno asante, asante. Hata wale bubu waimbe. Asante sana, asante sana. Tuke kitabu cha Mithali 4:13 anasema mshike sana hiyo elimu, simwache aende zake. Elimu ni kati ya matunda ya Roho Mtakatifu. Kwa maneno mengine, elimu ni kati ya matunda ambayo tunapata kutoka kwa Mungu, Utatu Mtakatifu, nafsi ya tatu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mtangulizeni Mungu na mambo yenu yataenda vizuri, mtabarikiwa, mtafanikiwa, kila mmoja atafikia lengo na ndoto yake. Kwenu ninyi waanzilishi wa shule hii, katika nia za misa tumesikia kwanza kushukuru waanzilishi wa shule hii na wafadhili. Mnatoa huduma kwa jamii, lakini kwa namna pekee shule yenu inapendeza kwa sababu ya malezi ambayo mmewekeza hapa. Msirudi nyuma, changamoto zipo, lakini palipo na nia pana njia. Mungu awasaidie mfikie malengo ya kuleta mwanga kwa dunia kupitia elimu na malezi mnayotoa hapa. Kwenu wazazi na wageni, mmeona watoto walivyopendeza hivi. Sisi wakati tunasoma tulikuwa tunakumbushana, mkiona vyaelea ama vimepakwa rangi Hapana, hivi havijapakwa rangi, hivi vimeundwa. Tuwapigie makofi wenye shule hawa. Kazi nzuri wanafanya. Wazazi, wageni mkiwatia moyo na kuwasapoti, naamini kizazi hiki, japo sio kwa dunia nzima, lakini kwa asilimia kubwa tutasaidia kupunguza hao wanaitwa panyarodi. Tutapunguza watu ambao wanaleta sifa mbaya katika taifa letu, watu ambao hawana mchango wote, tutapunguza kupitia elimu na malezi yanayopatikana hapa. Na sisi kama Benediktini, moto wetu wa sala na kazi, nilikuwa nawakumbusha watoto akienda huko wasio na lala tu. Wakati mwingine wazazi pia mnachangia watoto wakuwa goigoi. Kwa hiyo tujue kwamba katika namna ambavyo Mungu ametuumba tunayo nafasi ya kufanya kazi. Basi muwasaidie watoto malezi ambao wamepata hapa yakawajenge zaidi na zaidi huko nyumbani. Na mwisho tumrudishie Mungu sifa na utukufu pale kila mara tunapotambua wema wake kwa namna ya pekee tunapoungana na hawa wahitimu ambao wamewaongoza, amewalinda kwa miaka yote 7 aliyokuwepo hapa. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tusimame tumtolee Mungu maombi. E Mungu Mwenyezi wa milele, tunaposali kwa nia ya kushukuru kwa ajili ya wahitimu wa darasa 7 katika shule ya Mtakatifu Scholastica, tunakiri na kutambua wema wako kwa njia zisizofahamika katika akili zetu ambazo umetusaidia. Sasa tunaomba upokee maombi yetu.
Tunamwombea afya njema na neema zote anazotujalia Baba Mtakatifu wetu Francis na ustawi mzima Kanisa Katoliki. E Bwana.
Tunamwombea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, pamoja na viongozi wote, kipaji cha hekima na busara ili waweze kutuongoza vyema haki na amani. E Bwana.
Tunawaombea wagonjwa wote walioko majumbani na mahospitalini wapate afya njema kwa namna ya pekee, na wale ambao walikata tamaa ya kupona. Tunawaombea wageni wote waliofika kwenye mahafali yetu, neema na baraka zote wanazohitaji, na pia wasafiri salama kurudi nyumbani.
Kwa maombezi ya Mtakatifu Scholastica, tunaombea shule yetu umoja, mshikamano na upendo katika nyanja mbalimbali ili tuweze kupata ustawi wa kiroho na kimwili. E Bwana.
Tunawaombea afya njema ya mwili na roho wanafunzi wetu waliomaliza darasa la saba.
Mungu awajalie roho ya usikivu huko waendako na mzuri alofanya. E Bwana.
Tunamwomba Mungu atufanikishe katika kumaliza ujenzi wa mabweni na watu wenye mapenzi mema waguswe ili tuweze kukamilisha kwa wakati. E Bwana.
Tunaombea marehemu mapapa wote, maaskofu wote, mapadri wote, watawa wote, wazazi wote, wanafunzi na marehemu wote wanaoteseka toharani ili waweze kupokelewa mbinguni. Ee Bwana.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, tunakushukuru kwa kusikiliza maombi yetu. Tunakuomba uyafanikishe kadiri ya wema wako, na kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria tunakabidhi maombi hayo na nia hizo na shule yetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Nikurudishie nini Mungu Muumba wangu, kwa mema mengi unayozidi kunijalia. Nasema, asante, nasema, asante, nasema asante kwa wema wako. Nasema, asante, nasema, asante, nasema asante kwa wema wako.
Tusimame kwa vipaji.
Mazao ya mashamba yetu, uibariki Bwana, uipokee. Mpeni Mungu vipaji mlivyo navyo. Mpeni Mungu vipaji vyenu. Mpeni Mungu vipaji mlivyo navyo. Mpeni Mungu vipaji vyenu. Toeni kwa uwezo wenu, Mungu anaviona roho. Toeni vingi, toeni kidogo. Toeni kwa uwezo wenu, Mungu anaviona roho. Toeni vingi, toeni kidogo.
Kusihi kwa unyenyekevu tujalie ili uliotukirimia bila mastahili yetu tuyatumie kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema haki, tendo la kufaa la kuleta wokovu. Tukushukuru Bwana kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Wewe huna haja na sifa yetu, lakini sifa hii ni kipaji chako tunachokurudisha kwa shukrani, kwa maana nyimbo zetu za sifa hazikuzidishi kitu, bali zatufaa sisi kupata wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wote wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha.
Takatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa
Hiyo e Bwana Baba Mwenyezi, tunakuhimidi kwa ajili ya Yesu Kristo mwanao aliyekuja kwa jina lako. Yeye ndiye neno aletaye wokovu wanadamu, mkono unaokaribisha wakosefu, njia inayotuletea amani yako. Wakati sisi tulipojitenga mbali nawe kwa sababu ya dhambi zetu, wewe Bwana uliturudisha kwenye upatanisho, ili kwa kukushukuru wewe na kukuongokea sisi tupate kupendana kwa njia ya mwanao uliyemtoa afe kwa ajili yetu. Sasa tunapoadhimisha sadaka ya misa takatifu tulioletewa na Kristo, tunakusihi uvitakatifuze vipaji hivi na uvishushie Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye tunatimiza amri yake kwa kuadhimisha mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe alipokaribia kutoa uhai wake ili atukomboe sisi, akiwa mezani alitwaa mkate mikononi mwake, na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, alitwaa kikombe cha baraka mikononi mwake, na akikushukuru tena akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani yetu. Kwa hiyo tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate, sadaka hii ya upatanisho kamili aliyotuachia kama amana ya upendo wake na ambayo wewe mwenyewe ulitukirimia. E Baba uliye mtakatifu, tunakusihi kwa unyenyekevu tupokee sisi pamoja na mwanao katika karamu hii iletayo wokovu. Kubali kutujalia Roho wake ili aondoe yote yanayotutenganisha na tuunde katika umoja sisi kwa sisi. Pia tufanye kanisa lako liwe ishara ya umoja na chombo cha amani yako kati yetu sisi wanadamu, na kutudumisha sisi katika ushirika pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na Askofu wetu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, maaskofu wasaidizi Henry Mchamungu na Stefano Msomba, na Askofu Mkuu mstaafu Mwadhama Kardinali Polycarp Pengo, na maaskofu wote na wakilelo wote na taifa lako lote. Kama vile ulivyokusanya sasa kwenye meza ya mwanao, hali kadhalika tukusanye pamoja na Bikira Maria mama mtukufu wa Mungu na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Teresia wa Avila, Mtakatifu Scholastica msimamizi wa shule hii, watakatifu wote pamoja na ndugu zetu na wanadamu wa kila kabila, lugha, waliofariki wakiwa na urafiki nawe. Tujalie tujumuike nao kwenye karamu ya umoja wa milele katika mbingu mpya na dunia mpya, unakoanza utimilifu wa amani yako katika Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, sasa tusali ile sala tuliyofundishwa na Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako na leo unatuambia sisi na familia yote ya shule hii ya Mtakatifu Scholastica, amani na waachie na amani yangu nawapa. Tunakuomba sana usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Pende kulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Kwa furaha mpeane amani kwa kuinamiana.
Mwana-kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana-kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana-kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Ndugu zangu, tazameni mwana-kondoo wa Mungu. Tumtazame yeye anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele. Basi Wakatoliki waliojiandaa, karibu kwa sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Wengine tuketi.
Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nitakipokea. Ninakushukuru Baba Mungu wangu kwa mema unayonitendea Baba. Siku zote ninawaza jinsi gani nitalipa nini mimi kwa shukrani. Moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu. Nisiposema neno asante, nisipokiri wema wa Mungu, ulimi wangu ugandamane, na kaa la kinywa changu mimi. Yote uliyoyatenda juu yangu, nashindwa kusimulia Baba yangu. Machozi yenye upendo na furaha, tazama yamelipamba shavu langu. Moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu. Nisiposema neno asante, nisipokiri wema wa Mungu, ulimi wangu ugandamane, na kaa la kinywa changu mimi. Ninaimba nyimbo za furaha, ninageuka kushoto na kulia, nimeamsha vinanda na vinubi, asubuhi na mapema ninaimba.
E Bwana, nitakushukuru kwa moyo wangu wote, kwa maana umeyasikiliza maneno ya kinywa changu. Tuombe. Tusimame wote. E Mungu, umeturudishia kile tulichokutolea kwa ajili ya kukushukuru, ukakifanya kiwe kwetu sakramenti ya mwanao iletayo wokovu, yenye kutulisha kiroho. Utujalie tuimarishwe hivi kwa vipaji vya ujasiri na furaha, hata tustahili kukutumikia kwa bidii zaidi na kupata fadhili zako mpya Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tuketi.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa kweli nina furaha kubwa sana, lakini kabla sijasema neno lolote, sina ujasiri mpaka baba aliyetuongozea misa ajitambulishe kwanza. Hapo nitakuwa na ujasiri wa kusema neno. Baba, karibu sana.
Mungu ni mwema. Sherehe safi. Safi sana eh? Ase, jamaa ndo wametuheshimisha hapa. Makofi na vigelegele kwao. Mheshimiwa sana Sister Polycarp OSB, waheshimiwa wamiliki wa shule kwa namna pekee masista, waheshimiwa walimu, waheshimiwa wanafunzi wote, wazazi na wageni na wanakwaya na waumini wenzangu wote, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Nimepewa kazi moja tu ya kujitambulisha. Naitwa mtumishi nisiye na faida. Ni kweli, nilipopata upadre nilirejea Injili ya Luka 17:10, kifanya chochote msemeni, sisi ni watumishi tusio na faida, tumefanya tu yale tuliyoagizwa kufanya. Ndivyo ninavyofanya mimi, na naomba Mungu aniongoze hivyo. Naitwa Padre Frederick Mwabena OSB kutoka Abasia Mtakatifu Benedikto, Peramiho, Jimbo Kuu la Songea. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Shule kwa kunialika kushiriki furaha hii, kusali pamoja na ninyi na kushuhudia makuu ya Mungu kupitia kazi ya mikono yenu. Mbarikiwe sana, tuwapigie makofi masista kwa kazi nzuri wanayofanya. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Sasa nina ujasiri mkubwa kwa kuwa baba sasa akajitambulisha mwenyewe na kila mmoja anamfahamu jina lake. Nafikiri mmeona mabadiliko makubwa. Kila mwaka tunakuwa na babu yetu yule. Watoto yule babu yetu kahama, kahamia huko Mbezi Beach. Kwa hiyo leo ilibidi afike baba paroko au paroko msaidizi. Kwa bahati nzuri wamekwenda kwenye jubilei. Baba paroko ana jubilei ya miaka 25 na wenzake wa kundi lake wanasherekewa huko kijimbo. Kwa hiyo hatukuweza kupata baba paroko wala msaidizi, lakini baba paroko alinipa kazi ya kutafuta padre yoyote ambaye namfahamu anaweza kuja kutuadhimishia matakatifu. Bahati nzuri huyu baba yeye anasoma Kijerumani, anajiandaa kwenda masomoni huko Ujerumani. Kwa hiyo nilikuwa najua kwamba yuko Dar es Salaam, lakini nilipomwomba hakusita. Baba Fredi, asante sana. Leo ameacha kozi huko ya Kijerumani, amekuja kutusaidia sisi. Huyu ni Padre Benediktini kama sisi, Master Benediktini. Huyu ni kaka yetu kama alivyosema mwenyewe, anatoka Basia ya Peramiho, parokia yangu niliyozaliwa. Huyu ni paroko wangu msaidizi. Kwa hiyo nina furaha sana, tumpigie makofi. Kwa hiyo Baba Fredi, sisi tunasema asante sana kwa kuja kuadhimisha matakatifu, lakini kuwaasa hawa watoto wetu wapenzi. Baba, umewaasa mambo makubwa matatu. La kwanza, kuwa na shukrani, lakini wakimtanguliza Mungu mbele.
Lakini la pili, maadili mema. Mnakwenda sasa vijijini, msiende kujiunga na panyarodi au tabia nyingine za tofauti. Tumewajenga vizuri toka baby, wengine wameanza toka baby 1, wana miaka karibu 9 hapa, wengine 7. Kwa hiyo msiende kutuangusha. Lakini la tatu, msimwache elimu aende zake, mkaishike sana elimu ili muweze kutimiza malengo yenu. Kwa hii summary fupi ya baba, naomba tumpigie baba makofi mengi sana. Kwa hiyo watoto wetu wapenzi, si kwamba maisha ya ndoa peke yake, pia upadre na utawa. Sema mwana baba bado kijana sana eh? Sasa Brian vipi na wengine akina John na akina nani, mtakuwa mapadre sio? Babu yule kazeeka, babu Nyila yule kazeeka, ndio nyinyi hapa. Tunawategemea muweze kuendeleza kanisa letu. Tunaombea na nyinyi kajitafakari vizuri, muda bado upo. Baada ya kusema hayo, nashukuru pia kwaya ya Mtakatifu Monica ya kigango chetu, tunawashukuru sana. Japo taarifa ilikuja kwa kuchelewa sana, karibu siku 2, lakini hamkusita, mmekuja kama mlivyokuja mwaka jana. Asante kwa nyimbo tamu nzuri, mmetuelimisha kweli. Naomba tuwapigie makofi. Basi Wangoni wanasema msengwi na chela umewawa. Hata kesho mje tena kutukimbilia. Asanteni sana. Lakini pia asante masista wenzetu wa mashirika mbalimbali kwa kuja kuungana nasi katika ibada ya misa takatifu. Pia wazazi ambao wamekuja, japo wengi wamekuja kwa kuchelewa, lakini Mungu ameona nia yenu. Tunashukuru sana kwa kuja kuwasindikiza watoto hao katika ibada hii ya kumshukuru Mungu kwa kuwalinda kwa miaka hiyo yote. Wazazi tunawashukuru sana. Tuwapigie makofi wazazi wetu. Lakini pia nashukuru wageni wote waalikwa, wabibi na mabwana ambao kuja katika ibada ya misa takatifu, lakini pia jumuiya yote ya Mtakatifu Scholastica kwa kushirikiana kwa hali na mali kuifanya ibada yetu iwe nzuri. Basi tujipigie makofi sisi sote. Asante sana. Baada ya misa takatifu tutapumzika kama dakika 10. Naandaa ukumbi huu tayari kwa kuanza sasa mahafali yenyewe. Kwa hiyo baba, baada ya misa tutarudi tena hapa kwa ajili ya mahafali yenyewe sasa. Ndio hapo MC ataanza kazi yake rasmi. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana.
Asante sana mkuu wa shule kwa mwongozo na salamu za shukrani. Sasa tusimame tupate baraka. Tusimame wote, watoto wazuri wale wanaoanza masomo mwakani, chipukizi na wote tusimame. Bwana awe nanyi. Mungu Mwenyezi awabariki kwa wema wake na kuwamiminia hekima yake iletayo wokovu. Amina. Na awalishe siku zote kwa mafundisho ya imani na kuwadumisha katika matendo matakatifu. Na aelekeze hatua zenu kwake, na hasa kwa namna pekee vijana wetu darasa 7 wanaoenda kuanza maisha mapya, na kuwaonyesha njia ya amani na elimu na mapendo. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Misa takatifu imekamilika. Nendeni na amani mkimtukuza Bwana kwa maisha yenu. Tumshukuru